Karibu sana, hii ni Mashushu TV's brand of East Africa. It is a beautiful time, beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo, burudani, hadi news, hadi udako. Kama bado hujiungana sisi, hakikisha unabonyeza button ya subscribe hivi sasa ili kusudi tuweze kwenda saa mtu wangu na tuweze kuyafahamu mengi zaidi ambayo yameweza kupewa nafasi na kuweza kupewa kipaumbele Disemba siku hii ya leo, tukiwa tumebakiza siku chache kabisa kuweza kuhitimisha mwaka huu wa 2023 kwenda mwaka 2024. Bwana, Simba Sport Clubs leo hii wamefanya mazoezi ya mwisho kuhakikisha hapo baadaye wanakwenda kukipiga na KMC mechi ya ligi ya NBC ambapo itakwenda kuchezwa pale Chamazi Azam Complex. Hivyo kuhakikisha kila timu inapata pointi muhimu kwenye ligi na kuiwezesha kuongoza ligi na kusonga mbele zaidi. Kikosi kiko vizuri. Ndani ya kikosi hiki huwezi kumuona Chama, lakini utamuona Chef Malone. Kwenye picha hapo unaweza kumuona Mwalimu Benchika akiwa ana train na wachezaji pale uwanja wa mazoezi wa Bunju. Kwenye picha hapo utamuona Mohamed Hussein, Kibu D, Kibu Dennis, Wilson Onana, lakini pia na wachezaji wengine ambao wapo kama Fabrice Ngoma. Kiufupi kikosi chote kiko full, yani full squad iko ndani ya uwanja na wanajiandaa kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya KMC. Yes, watu wamekuwa na maoni mseto kutokana na kikosi kukosekana kwa Chama. Huyu anasema Robertinho aliwalea wachezaji kizembe sana, ise pua Robertinho. Cheki sasa hivi wachezaji miguu yao fitness iko juu mno mpaka Chama hataki mazoezi. Anasema kila atakayezingua hana chake, hatuna muda wa kubembeleza mchezaji. This is Simba. Anasema Boko ni Haaland mtupu. Anasema naomba hakikisheni Onana analala peke yake asibanwe. Anasema hizi njemba zinatoboa nusu fainali ya CAF. Timu inaandaliwa na Benchika, watu wasubiri kula 10 siku sio zile 5G zao. Anasema lakini Simba mbona mnapenda kunikosea hivi kila siku, kwa nini hamjamposta Ayubu Lakred? Mnanikosea sana. Anasema KMC wameingia kwenye mfumo wa Benchika. Anasema tatizo la Baleke anageuka kama sufuria la pilau, wamrekebishe miguu tu. Anasema kweli Benchika yuko serious, angalia macho ya wote wanamtazama. Benchika akapewa zake jezi za African Football League, ajivalia zake mzee wa watu, hana shida, yeye ni ibada tu, alafu watoto wanakuja wakiwa amada. Anasema Onana ni CR7 mtupu. Anasema hakuna mchezaji anayepigwa PC vizuri alafu zinamtoa kama Onana. Picha vizuri. Anasema kesho tunashinda Simba tena ushindi mkubwa. Anasema Boko leo. Huyu anasema nini? Anasema utafikiri mko serious sana, kumbe mko nafasi ya tatu. Anasema picha la Kredi iposiwe please. Anasema Boko umerudi kijana, apewe mwili tena. Anasema jezi ya Kramo namba ibadilishwe, Dilunga kamlistisha hadi majeraha mwenzake. Okay, huyu anasema nini? Anasema hivi Baleke magoli anayokosa ya wazi ni makusudi au papara? Kwa nini akishageuka atulie akaangalia kipa yuko wapi ndio apige? Anasema Onana handsome boy Hashim, nasubiri comment yako. Okay, anasema namba 9 awe serious kidogo. Anasema kwa heri Saido, asante kwa mchango wako. Anasema dua ni ile ile, lolote boy aliwakute. Anasema au nianze kuwa serious, Ayubu Lakred yuko wapi? Sijamuona kwenye picha. Anasema General Benchika, mchezaji yeyote yule ambaye unaona huyu hawezi kwenda naye mkate yeyote yule, tumekuachia wewe kila kitu. Kwa hiyo timu yetu, mkate yeyote yule unaona huyu hawezi kwenda naye kwenye nchi ya ahadi, kata mzee. Anasema Boko, tushakujua wewe ni Haaland, toa kinyago hiko. Anasema Chauma yupo wapi? Anasema Simba haina tofauti na Man City, labda rangi ya wachezaji tu. Anasema Boko anataka hadi namba ya Chama, yani uchawi upo. Yes, comment ni nyingi sana. Anasema wanangu, mbona kama mmeona koni zinapangwa upya. Anasema mimi najua tabia za wachezaji kidogo tu, lakini swala la mchezaji na nidhamu ni official Mohamed Hussein. Anasema ujani ni kiboko. Bana. Anasema Huyu anasema kichapo cha madogo mkilipe kesho. Hizo ni comment. Wewe pia una nafasi ya kuweza kushusha comment yako hapo ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa.